Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Shehe, naomba kazi nzuri. Na ndio ukweli.
Kado.
Basi ongea na shule kwanza.
Katolo. Eh bwana, vipi bwana?
Eh.
Mbona unaona hiyo foleni kubwa kubwa, shida nini? Ni kwa sababu barabara zinajengwa au watoto wamefungua shule? Maana kizaazaa hiki si kawaida.
Hii si kawaida, kuna jambo mjini.
Kuna jambo. Eh, Kado! Lete kahawa muda huu nini? Lete kahawa Edo bwana, nini bwana?
Yes.
Eh, unajichelewesha chelewesha asubuhi, mimi lazima unipe kahawa jambo.
Kama
Yeah, I know that. Hey, come on.
You see?
Sorry, uncle, it is bad luck, but never lose hope.
Never lose hope, my brother. You see mtoto alivyosema? Anasema ni bahati mbaya. Eh, usipoteze tumaini, yani vitu vinaeleweka.
Eh. Ili vibati uko vipi mtoto mpaka sasa uko kituo?
Huyu halo, samahani.
Yes, excuse me. What? Vipi?
Ah, nimeanza kuelewa. Kuna kulea mtoto na kuna kufuga mtoto. Sawa.
Unasema? Eh, hebu subiri kidogo, naona kuna mtu kashanivuruga hapa. Umesemaje?
Nimesema kuna kulea mtoto na kuna kufuga watoto.
Kwa hiyo mimi namfuga huyu.
Sijui. Mimi sijui.
Huyu amekuwa mbuzi huyu.
Ah, umeona kitendo alichokifanya mtoto wako?
Kafanyeje?
Kafanyaje?
Kafanyeje mtoto? Ukumbuka huyu ni mtoto, mtoto anafugwa. Mtoto analelewa. Wewe unanijua vizuri mimi wewe?
Ah, mimi siko kwa ugomvi.
Wewe unanijua vizuri?
Mimi siko kwa ugomvi.
Unataka ukae miezi 6, si ndio sikuone?
aya, jamani, taratibu.
Kwa sababu gani?
Mimi nashukuru alhamdulillah, lile jambo lilikuwa nalitafuta kwa muda mrefu sana, nimeliona hapa leo, nimelipata. Huyu
Wewe ulikuwa unatafuta nini?
mimi azma yangu hasa kunitafutia mwanangu shule kama hii,
Umeona?
Shule kama hii wapi bwana wewe unanivunjia heshima.
kama hii.
Kwani wewe mtoto wako anasoma wapi?
Mimi mwanangu anasoma Kibati wewe.
Kibati.
Mwanangu mimi anasoma Kibati.
Kibati ndio nini?
Kibati Primary School.
Shule anaposoma hilo jina analielewa.
Umeona? Umeona Ruzo? Anapanda gari gani? Umeona?
Angalia hiyo hiyo ya njano hiyo,
Gari la vioo.
Sio gari la vioo, linaitwa school bus.
Eh?
Soma jina pale.
Ali
Al Hikma Primary English Medium. Umeona pale? Watu wako serious.
Nimeona.
Hey. Umeanza kunielewa?
ataelewa, ataelewa.
Hey, wewe mtoto wako kama
Shehe, siku hizi watu wanaenda kileo bwana.
Huyo haya mambo haya bwana.
Zama zimebadilika.
Haya mambo haya yana include katika acrobatic vessel.
Sasa yule kaka yeye anasema mwanaye shule
Hem, njoo hapa.
angalia mtoto unapomuita.
Kibati huko.
Mtoto haitwi njoo hapa.
Eh.
Siku hizi shule zimebadilika.
Mwite mwanangu njoo.
Njoo baba eh. Oh.
Kumbe like father like son. Hii sura sio
Kweli?
Jipange shehe wangu, jipange.
kuipeleka Kibati. Mtoto mzuri, mtoto hesabu utamharibu huyu kumpeleka Kibati primary school.
Babake mtupu huyo.
Babake mtupu like father like son.
Eh, mi single baba.
Sasa.
Al-Hikma English Medium Primary School ni shule ya kutwa kwa wavulana na wasichana inayotangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa mwaka wa 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Temeke, Mtaa wa Yombo, Kikale na Pazi. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.